Kufuatia idadi kubwa ya wakulima ambao hupiga foleni katika maghala ya NCPB, wakulima kaunti ya Trans-Nzoia wanahofia huenda wakakosa kupata mbolea kwa wakati unaofaa wa upanzi. Wakulima hao wanasema kwamba kuchelewa kwa mbolea kutaathiri uzalishaji wa chakula msimu huu. Collins Shitiabayi anaangazia hofu za wakulima hao.
Ndiyo foleni ndefu katika ghala la halmashauri ya nafaka na mazao mjini Kitale. Wakulima wakipiga kambi hapa wanasema licha ya kupoteza pesa nyingi kupitia nauli, ni lazima waharakishe kupata pembejeo, lakini inaonekana hali si rahisi hapa.
Kama jana nililipia jana mbolea 42. Kufika asubuhi wananiambia mbolea hakuna. Na tayari gari ya moshi imeleta mbolea huko nyuma, wanasema ni ya kumwagia. So nauliza kwamba mbolea kumwagia sasa ikikuja tutapandia nini?
Kutoka Chepchoina ndio nifike hapa nimetumia gharama ya shilingi 400. Kuja na kurudi 800, nishinde mpaka jioni na njaa na sijapata mbolea. Message ilikuja. Swali nauliza serikali. Wakati mlikuwa mnapeana hizi message kwa masimu, hamkuwa na idadi ya mbolea kupatia wakulima? Na kama idadi hiyo iko, hizo mbolea yetu iko wapi tupese twende tupande? Wakati inaisha. Hiyo ni yangu tu.
Mimi ningeomba serikali kwa cereals board zote za Kenya watume agricultural officers wakuje kama chini ya maji, waangalie chenye inafanyika kwa wakulima. Wanaumia sana sababu mkulima amekuja kuchukua, ametoka mbali, mtu ametumia 1000 amekuja kuchukua mahindi, umefika hapo wamekuangalia 2 hours hujashughulikiwa.
Wanasema msimu uliopita ulikuwa rahisi kwao kupata pembejeo baada ya serikali kuwapa zabuni walio na maduka ya bidhaa za kilimo mashinani ili kusaidia katika usambazaji wa pembejeo ya bei nafuu haswa katika wadi za Sikhendu na Saboti. Wanaitaka serikali kurejesha huduma hiyo na kuwapunguzia safari ndefu,
Sababu tumekaa tumepoteza pesa zetu kwa barabara, mahali penye ninaenda ni shilingi 300, kurudi tena ni shilingi 300. Nitakuwa nafanyia kwa sirio. So ninaomba serikali tusaidie kwamba sababu juzi mkubwa alikuja mahali hapa na akasema mbolea yote anamwaga Kitale. Hii mbolea tatu, mbolea mbili, tutapata namna gani? So sisi tunaumia kwa barabara kama.
Hata wanaweza kutumia Agrofets kwa sababu last time they were using Agrofets. Wakati mtu anapata hiyo message na anaenda kwa Agrovet anachukua hiyo mbolea, kwa sababu serikali ilikuwa inapeleka mahali pale. So mimi nataka kuomba serikali, kwa sababu wanataka kutumia kwamba ukulima iwe ya biashara, lakini wakifanya saa hizi hivyo, ukulima sio biashara.
wakiitaka Wizara ya Kilimo kuhakikisha wakulima wanapata pembejeo kwa wakati, kwani huenda wakachelewa na kukosa mazao ya kutosha.
Inamaanisha kwamba ukulima inaanza kuwa very expensive, kwa sababu mtu anakuja mpaka town, anaenda kwa cereal port na anaangalia mbolea hakuna, kesho yake anarudi mbolea hakuna.
Na mbele wanaumia, mvua inanyesha, Mungu ametuletea maji. Sisi tulikuwa tunaomba kama ni mbolea tuletewe mbolea ya kutosha, kwa sababu ukiangalia kuna wakulima ambaye hata jana waliweza kulipia mbolea, sasa wameambiwa tena mbolea haiko.
Naomba tu serikali itusaidie kwa mbolea. Sasa wakiletea CN saa hii tujapanda tubrace nini kama hakuna mahindi?
Kwa sasa wakulima wanaitaka serikali kufanya hima kuhakikisha wanapata pembejeo kwa wakati unaofaa ili kuondolea dhiki wasichelewe msimu wa upanzi. Collins Shitiabayi, Runinga ya Citizen, kaunti ya Trans Nzoia.